السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أحمدك ربي وأستعينك وأصلي وأسلم وأبارك على خير خلقك وحبيبك ومصطفاك وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهداك. أما بعد، baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, tunarudi katika hadithi tuliyokuwa tukiizungumza, hadithi ya Suhaib bin Sinan ar-Rumi inayofungamana na kisa tunachokizungumza. Mtume sallallahu alayhi wasallam alitueleza kuhusu kijana aliyechaguliwa, ameonekana ndiye mwerevu kwenda kujifunza kwa yule kuhani ambaye atakuwa badali ya kumwangalia mfalme. Na katika kupita kwake kwenda kwa yule mwalimu wake, tulieleza kwamba kulitokea mnyama mkubwa njiani, amewafungia watu hawawezi vuka upande huu wala kwenda kwingine, na yeye akaona hii ni nafasi nzuri apate kujua ukweli ambao anautaka Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo akazungumza na Mola wake, akachukua kijiwe akamrushia yule mnyama, na ikawa ndio sababu ya kufa, na watu wakapata kuendelea na safari zao. Kisha alikuja kwa yule mcha Mungu kamweleza hii habari. Alipofahamishwa hichi kisa, yule mcha Mungu au mwanachuoni alimwambia yule kijana, laqad balagha min amrika ma ara, hapa ilipofikia sasa naona mambo yako yamefika mahala pakubwa. Wa innaka satubtala, na bila shaka kulingana na hali hiyo uliyoifikia wewe lazima utapata mitihani. Wa idha btulita fala tadulla alayya, basi ikitokea umefikwa na mitihani na mambo mazito usinitaje mimi, wewe jitetee namna yako unavyojua. Wakaachana na yule kijana kwa makubaliano hayo. Yule kijana katika masiku ikawa amefika kiwango cha kwamba anaweza kumponya mgonjwa ambaye ana mbalanga, anaweza kumponya hata ambaye ana upofu. Habari yake kaenea kwa watu kwamba huyu kijana anapoza wagonjwa ambao madaktari au matabibu wakati huo wameshindwa. Rafiki wa mfalme alipata hizi habari kwamba kuna kijana anawasaidia watu sana, na yeye alikuwa kipofu haoni. Alimtafuta huyu kijana akakutana naye, akamwambia, ma hahuna laka ajma'u in anta shafaitani, yani uhakika sijui nitakupa kiasi gani cha mali ikiwa utaweza kuniponya mimi niwe naona. Faqala alghulam inni la ashfi ahadan inma yashfi Allah ta'ala. Yule kijana akamwambia, mimi sina uwezo wa kumponya mtu, kazi hiyo na uwezo huo ni wa Allah subhanahu wa ta'ala. Fa in amanta billahi da'awtu Allah laka fashafak, ukimwamini Allah basi mimi nitakuombea kwa Mwenyezi Mungu na Mwenyezi Mungu atakuponya. Yule rafiki wa mfalme akaamini, kijana huyu akamwombea kwa Allah subhanahu wa ta'ala, Mwenyezi Mungu akamrudishia macho yake akawa anaona. Alipotoka hapa moja kwa moja alikwenda kwa rafiki yake, alikwenda kwa mfalme. Baadhi ya riwaya za shurahul hadith wanasema huyu alikuwa ni waziri wa yule mfalme. Alirudi kwake, fajalasa ilayhi kama kana yajlis, alienda kukaa na yeye kawaida yake, kupitia kukaa na mfalme, wakawa na mazungumzo. Basi alipofika mfalme alishangaa, amekuja na anaona.
Alimuuliza, man radda alayka basarak, nani amekurudishia macho wewe unaona? Akamwambia, Allah, Mola wangu aliyeniumba ndiyo amenirudishia macho haya ikawa naona. Mfalme akamuuliza, ni Mola gani huyo asiyekuwa mimi? Hii imani umeitoa wapi wewe? Akamwambia, Rabbi wa rabbuka Allah, Mola wangu na Mola wako ni Allah, ndiye aliyeniumba mimi, amekuumba na wewe, ameumba na ulimwengu huu. Aliposikia haya majibu, mfalme hakuchelewa, akhadhahu faja'ala yu'adhibuhu, alimchukua yule rafiki yake akawa anamwadhibu. Falam yazal yu'adhibuhu hatta dalla ala alghulam, adhabu zilipomzidia na yale mateso, alimtaja yule kijana kwamba mimi bwana, hizi habari nilizitoa kwa fulani. Fajia bilghulam, mfalme akatoa amri aletwe kijana huyu. Alipoletwa ni yule kijana ambaye mfalme anamtarajia awe ndiye msaada wake, akamuuliza kuhusu habari za ukweli, haya mambo ameyatoa wapi? Basi mfalme akamwambia, ukitaka usalama wewe kubali unieleze ukweli, nani alikupa mambo haya? Haya sio unaofundishwa wewe. Akaamrisha kuadhibiwa yule kijana. Alipozidiwa na yale mateso, dalla ala rahib, yule kijana akamtaja yule mwanachuoni mcha Mungu anayewafundisha watu imani ya Allah subhanahu wa ta'ala. Fajia birrahibi, akaletwa yule mwanachuoni. Mfalme akhadha alminshara, alichukua msumeno, wa wada'ahu fi mafraqi ra'sihi, akamwekea katikati kichwani kwake. Washaqqahu bihi hatta waqa'a shiqa, akamkata na ule msumeno vipande viwili. Yule rafiki wa mfalme anaona na yule kijana anaona. Baada hapa akaitwa yule mfalme, rafiki wa mfalme, akamwambia irji an dinik, rudi kwenye dini yako. Faaba, rafiki ya mfalme akakataa, akamwambia siwezi badilisha imani yangu. Fawadaa alminshara fi mafraqi ra'sihi, akachukua msumeno akamwekea katikati ya kichwa. Washaqahu nisfain, akamkata vipande viwili. Thumma jia bilghulam, sasa ameletwa yule kijana. Mfalme hakutaka huyu kijana auawe kama hawa wawili, alijaribu njia ya kumbembeleza, kwa sababu ni kijana ambaye kazi yake, wadhifa wake muhimu. Kwa hivyo akaona huyu hafai kuuawa, lakini lazima abadilishe imani yake. Daa nafaran min ashabihi, aliwaita askari akamwambia idhhabu bihi ila jabali kadha wa kadha, huyu kijana nendeni naye jabali fulani. Fas'adu bihi aljabal, mpande naye juu ya hili jabali. Hatta idha balaghtum dhurwatahu, mukifika juu kabisa kilele cha lile jabali, zungumzeni na yeye taratibu, akubali kurudi kwenye imani yake ya kwanza. Fa in rajaa fatrahu, akikataa mtupeni. Askari wakamchukua yule kijana wakaenda na yeye mpaka kule jabali walioamriwa, wakapanda mpaka juu ya jabali, wakawa wanamweleza yule kijana asihatarishe maisha yake, akubali anavyotaka mfalme. Yule kijana alikataa, akamwambia la. Basi walipoona hataki, wakawa wanajitayarisha wamtupe wammalize. Yule kijana alizungumza na Allah subhanahu wa ta'ala maneno mafupi, asema Allahumma kfinihim bima shi'ta, Mola wangu nakuomba unilinde, unikinge na shari ya hawa, niokoe na shari yao vile unavyotaka wewe. Allahumma kfinihim bima shi'ta. Farajafa bihim aljabal, baada ya maombi haya lile jabali Ardhi ilitingishika, jabali lile likachanika chanika vipande. Wajaa yamshi ila almalik, yule kijana hakukimbia, alitembea taratibu akaja kwa mfalme. Mfalme alipomwona akamuuliza, ma faala ashabuk, askari wangu wako wapi? Qala kafanihim Allah, Mwenyezi Mungu amenikinga na shari yao. Mfalme akaita kikosi kingine akamwambia, ihmiluhu fi qurqurin au qarqurin, mbebeni huyu kijana kwenye qarqur, ni kihori au kijidau. Watawassatu bihi albahra, muende na yeye mpaka katikati ya bahari, muzungumze na yeye arudi kwenye imani yake. Akikubali mleteni, akikataa fakdhifuhu, toseni baharini. Basi askari wakamchukua wakapanda naye kwenye dau lao, wakenda na yeye mpaka katikati ya bahari. Wamejaribu kumbembeleza arudi kwenye imani yake, akakataa. Wakawa sasa wanataka kumbeba wamtupe. Yule kijana akazungumza na Allah subhanahu wa ta'ala maneno yake yale yale, Allahumma kfinihim bima shi'ta, ya Allah niokoe na shari ya hawa vile unavyotaka wewe kuniokoa mimi. Fankafaat bihim as-safina wa ghariqu, Mtume anasema kile kijidau kikapenduka wakazama. Yule kijana alitoka, wajaa ila almalik yamshi, alikuja paka kwa mfalme mzima. Mfalme alishtuka, akamuuliza wako wapi wenzako, askari wangu wako wapi? Akamwambia kafanihim Allahu taala, Mwenyezi Mungu amenikinga na shari yao. Hapa tutaona ndugu zangu Waislamu kuwa kweli Allah subhanahu wa ta'ala waliyul mu'minin, Mwenyezi Mungu ndiye mlinzi wa waumini. Kila aliyemwamini Allah subhanahu wa ta'ala basi huyu ni rafiki wa Allah na Mwenyezi Mungu anamlinda. Anazungumza Allah tabarak wa taala katika hadithi al-Qudsi, haya maneno yamepokewa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, anasema ma min abdin ya'tasimu bi duna khalqi wa ana a'rifu dhalika min niyyatihi fatakiduhu as-samawati biman fiha illa ja'altu lahu makhraja. Ma min abdin ya'tasimu bi, hakuna binadamu yoyote, mja yoyote atanitegemea mimi, ya'tasimu bi, ataweka matumaini yake kwangu na kuamini kwamba mimi nina uwezo wa kumlinda, duna khalqi, akatoa imani yake kwa viumbe, wa ana a'rifu dhalika min niyatihi, na mimi nauona moyo wake ni kweli kabisa, amenitegemea mimi, anatarajia usaidizi wangu. Allah anasema basi itokee mbingu na waliomo mbinguni wote wakawa dhidi yake, wakawa wanamfanyia mbinu ya kummaliza. Allah anasema ja'altu lahu makhrajan, mimi namtoa kwenye ile shari. Yani mbingu saba na waliomo ndani ya mbingu zile wote wameungana pamoja wammalize mja wa Allah subhanahu wa ta'ala, na mwenyewe amemtegemea Mola wake, amefungamana na Allah. Mwenyezi anasema hawamfanyi lolote, mimi nitamuokoa na shari yao na awe salama. Wama min abdin ya'tasimu bimakhluqin duni, na mja yoyote ambaye ataweka matumaini yake kwa mwanadamu, akawa yeye anamtarajia mwanadamu mwenziwe, akaniweka mimi kando, qata'tu asbab as-samaa baina yadayhi, nitamfungia njia zote za mbingu. Wa asakhtu al-ardha min tahti qadamai, na nitaifanya ardhi yote inateleza nyayo zake, hakuna mahali atakanyaga awe atasimama. Mwenyezi Mungu ataifanya ardhi iwe inateleza, kila mahali akikanyaga hakuna usalama kwake. Wama min abdin yuti'uni illa wa ana muti'uhu qabla an yas'alani, na mja yoyote ambaye ananitii mimi, ananisikiza, na mimi nitamfanyia mambo yake kabla hajaniomba.
Wa ghafirun lahu qabla an yastaghfirani, na namsamehe kabla hajaomba msamaha kwangu. Huyu kijana i'tasama bimaulah, amejiweka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, kama Sayyidina Ibrahim aliposema hasbi Allah wa ni'mal wakil, kama mfano wa Dhannun Nabii Yunus, la ilaha illa anta subhanak inni kuntu min adh-dhalimin, na Mwenyezi Mungu akaweza kuwatoa kwenye dhiki yao. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alisikia dua ya yule kijana, kamlinda na shari ya hawa watu, walishindwa. Mfalme akawa anatafuta mbinu nyingine, anataka kuita askari wengine. Qala alghulamu lilmalik innaka lasta biqatili, yule kijana akamwambia, bana, wewe huwezi niua mimi, huna uwezo wa kuniua mimi. Hata taf'ala ma amuruk, ikiwa una lazima ya kuniua basi ufuate maagizo yangu. Kamuuliza nifanyeje? Akamwambia tajma'u nnasa fi sa'idin wahid, wakusanye watu wote uwanja mmoja. Wataslubuni ala jid'in, alafu nisulubu mimi kwenye nguzo. Wa khudh sahman min kinanati, alafu uchukue mshale wangu. Wada'i sahma fi kabid alqaus, alafu uweke mshale kwenye upinde huu wangu. Thumma qul, alafu useme bismillahi rabbil ghulam, useme haya maneno bismillahi rabbil ghulam. Thumma armini bihi, alafu kisha sema haya maneno uachie ule mshale wako, unilenge na mshale. Fa idha fa'alta dhalika qataltani, ukifanya hivyo basi utaniua. Mfalme akaona wazo zuri, akakubali maoni ya yule kijana, akafanya hivyo. Alimsulubu yule kijana na watu wamewatangazia, wakakusanyana wengi uwanja mmoja. Alafu baadaye akachukua mshale katika ile mishale yake akasema bismillah rabbil ghulam, maana yake yani kwa jina la Mola wa huyu kijana mimi narusha huu mshale umuue. Basi mfalme alipofanya hivyo alimrushia ule mshale, fawaqaa fi sudghihi, Mtume anasema uliingia sehemu chini ya sikio lake. Yule kijana akaushika ule mshale kwa yale maumivu, baadaye alikufa, akakata roho. Baada ya kufa yule kijana, qala an-nas amanna bi rabbil ghulam, watu wote waliokuwa pale wakasema tumemwamini Mola wa huyu kijana. Amanna bi rabbil ghulam. Mfalme akipata fahamu watu wote wamemwamini Mola yule kijana, watu wote wamekuja na imani ambayo haitaki mfalme. Washauri wake akamwambia, sasa unaona yale ambayo wewe ulikuwa huyataki yatokee ndiyo yaliyofanyika. Qad amana an-nas, watu wote sasa wameamini imani ya huyu kijana. Sasa tutafanya nini? Mfalme asema hapana. Amara bil ukhdud, alitoa amri ya chimbwe mashimo alafu kuwashwe moto ndani sehemu mbalimbali, yale mashimo yamechimbwa, alafu baadaye kujazwe kuni, kuwashwe moto. Wakafanya hivyo askari wa mfalme, alafu akamwambia sasa, anaitwa mmoja mmoja, irji an dinik wa illa faaqhimuh, anaambiwa rudi kwenye dini yako ama tukutupe ndani ya moto. Kazi hiyo ikafanyika vizuri sana. Mfalme anawaita mmoja mmoja na askari wake, mtu akikataa kurudi kwenye dini yake anatupwa ndani ya moto. Amefanya hivyo karibu watu 20,000 na zaidi katika riwaya, wote walitupwa ndani ya moto. Mfalme amekaa na wakuu wake wa dola wakiangalia kazi ile inafanyika na kucheka kwa furaha. Anafurahi kuona ile mili inavyoungua. Allah subhanahu wa ta'ala ndio hapa akatapika hasira zake Allah tabaraka wa taala katika surati al-Buruj, qutila ashabul ukhdud annari dhati alwaqud, wamelaaniwa waliochimba mashimo haya ambayo yamewashwa moto ndani mkali, alafu wanatupwa wale walioamini Allah subhanahu wa ta'ala. Idhhum alaiha qu'ud, wakati huo wao wamekaa wakiangalia na kucheka. Wama naqamu minhum illa an yu'minu billahi al-aziz al-hamid, na kosa ambalo kubwa lilowapelekea hawa kuchomwa moto Kwa sababu wameamini Allah subhanahu wa ta'ala, alladhi lahu mulku samawati wal ard, ambaye ndiye Mola aliyetawala mbingu na ardhi. Allah anasema nini? Wallahu ala kulli shay'in shahid. Lakini Allah ameshuhudia yote na kila mmoja ana hisabu yake. Mwenyezi Mungu akatoa makemeo kwa hawa watu na kuwaambia mapema kwamba na nyinyi subirini malipo yangu. Innal ladhina fatanu almu'minina walmu'minat thumma lam yatubu falahum adhabu jahannam wa lahum adhabu alhariq. Hawa wamewachoma na moto wa duniani ambao ni sawa na jivu na moto wa akhira. Mwenyezi Mungu yeye anawangoja kuwatupa katika narul kubra, moto wa akhira, moto mkali sana, tena adhabu yake ni ya milele. Kisa hiki ndugu zangu Waislamu, muhimu katika mafunzo yake ni kuwa yoyote aliyemwamini Allah subhanahu wa ta'ala imani ya kweli, yajibu an yuwattina nafsahu ala al-ibtila, ajue kwamba tayari, ajiweke tayari ana mitihani. Wewe ukishatangaza iman na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, imani ya uhakika, umefungua mlango wa mitihani. Lazima utapata mitihani na ukabiliane nayo na usubiri na ujue mbele yake kuna malipo makubwa. Alif Lam Mim, ahasiba an-nasu an yutraku an yaqulu amanna wa hum la yuftanun. Mwenyezi Mungu anasema watu wasidhani watasema tumeamini basi ipite rahisi, lazima kuwe na mitihani. Walaqad fatanna alladhina min qablihim, walipewa mitihani waliotangulia, mfano wa ashabul ukhdud, mfano wa masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam kina Khabbab bin al-Arat. Na mimi na wewe maadamu tumemwamini Allah subhanahu wa ta'ala, lazima tupate mitihani, kila mmoja kadri ya imani yake. Tumebaki na kisa cha pili, insha Allah darsa itakayokuja tutazungumza kisa kinachofuata, qissatu ashabil fil. Subhanaka Allahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.